Tunaanza moja kwa moja na wale ambao wamefaidi na waliopoteza katika bajeti hii iliyosomwa hii leo na Waziri wa Fedha Henry Rotich. Jambo ambalo limeibua hisia kali wakati ambapo waziri huyu alivyosoma bajeti ni kuhusiana na ushuru kwa washindi wa michezo ya bahati nasibu. Awali walikuwa wanatozwa asilimia 7.5, lakini sasa watakuwa wanatozwa asilimia 50 ya pesa za ushindi. Wengine ambao wamekosa kwenye bajeti hii ni wapenzi wa pombe kali ama spirits ukipenda, manake ushuru umepanda kutoka kwa shilingi 175 kwa lita hadi shilingi 200 kwa lita moja ya pombe hizo kali. Tukisonga mbele ni kuhusiana na wale ambao wameweza kushinda ni mwananchi wa kawaida, kwa sababu ushuru wa mahindi kutoka nje umeweza kuondolewa ushuru kabisa kwa muda wa miezi 4, jambo ambalo kuna wengi ambao wamelishabikia, lakini pia mbunge wa Kiminini ambaye ni Chris Wamalwa katika mahojiano baada ya kusoma kwa bajeti hiyo amepinga hatua hii akisema kuwa itawakandamiza wakulima kutoka maeneo ambayo yanakuza mahindi. Mwingine ambaye anaendelea kufaidi katika bajeti hii ni mwananchi kama nilivyosema, kutokana na kuwa mkate na unga wa mahindi ushuru umeondolewa ili kumwezesha mwananchi kuweza kupata chakula kwa urahisi. IEBC ambayo ni tume huru ya uchaguzi na mipaka ambayo inatarajiwa kusimamia uchaguzi mnamo Agosti tarehe 8 pia imeweza kupata ziada ya shilingi bilioni 21.4. Tayari ilikuwa imetengewa shilingi bilioni 19.3 ya kuweza kusimamia uchaguzi wa Agosti tarehe 8. Wafanyikazi wa umma pia wameweza kufaidi kwani SRC imeweza kutengewa shilingi bilioni 20 kuhakikisha kuwa mchakato mzima wa usawazishaji wa mishahara unafanyika kuanzia Julai, lakini pia ujenzi wa nyumba umeweza kutengewa bilioni 1.5 huku polisi pia wakifaidi kutokana na fedha zilizotengwa katika bima yao ya afya ya shilingi bilioni 5.1 huku bima ya maisha kwa polisi ikiweza kutengewa shilingi bilioni 1.7, jambo ambalo linadhamiriwa kuboresha maisha ya polisi na pia kuhakikisha kuwa wananchi wako salama.